Miaka ya karibuni matumizi ya dawa za kulevya kwa wasanii hayana tofauti na uvaaji wa suruali za jinsi. Walifunga nazo ndoa isiyo rasmi, walikuwa na uswaiba nazo na bado ziko ndani yao. Wengi wanazitumia na wengi wanaziacha kila kukicha. Kwa nini wasanii wanaingia katika mkumbo huo? Ni swali ambalo linaumiza vichwa wadau wengi wa muziki, lakini ushamba huchangia. Pia pesa na mafanikio ya msanii ni dharau na majivuno kwa baadhi yetu. Tuko razi kusuka mpango na kufanya msanii husika apotee ili tuendelee kuwa miungu watu kwao. Hii michezo ipo sana. Kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye kuhusiana na kadhia ya dawa za kulevya na wasanii. Aliniambia kuna watu wanadiriki kuwachanganyia dawa hizo katika sigara za kawaida au sigara kubwa. Sigara kubwa kwa maana ya bange, ili mwisho wa siku wasanii husika wapotee katika matumizi ya dawa haramu. Kuna watu mtaani na maeneo ya kazi husubiri mtu akosee wapate la kuongea, na bahati mbaya wasanii wengi wako usingizini, hawajui dhamira ya wengi wanaojiita marafiki wa sanaa. Kama wangeshuka mapema wasingekuwa na muda wa kukaa maskani, badala yake wangekuwa bize na kazi na kufanya mambo ya maana katika jamii. Dawa za kulevya zinafanya washindwe kuendeleza vipaji vyao. Dawa huwarudisha maili nyingi nyuma kimaendeleo na kufanya jitihada zao za kukimbia umaskini zionekane kama mchezo wa kuigiza. Dawa za kulevya zinaua mpaka nguvu za kiume, ukitumia unaukaribisha umaskini wa milele. Kuna time unasikiliza sauti ya Langa Kileo, unajisahau na kudhani ukikatiza mitaa ya hatutamuona tena. Mnaokutana naye Hemed PhD, mpeni salamu nyingi sana, mwambieni mtaa bado una pisi nyingi za kwenda, haziishi. Imeandikwa na Dr. Levi. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Bishop Jilangila. Miaka ya karibuni matumizi ya dawa za kulevya kwa wasanii hayana tofauti na uvaaji wa suruali za jinsi. Walifunga nazo ndoa isiyo rasmi, walikuwa na uswaiba nazo na bado ziko ndani yao. Wengi wanazitumia na wengi wanaziacha kila kukicha. Kwa nini wasanii wanaingia katika mkumbo huo? Ni swali ambalo linaumiza vichwa wadau wengi wa muziki, lakini ushamba huchangia. Pia pesa na mafanikio ya msanii ni dharau na majivuno kwa baadhi yetu. Tuko razi kusuka mpango na kufanya msanii husika apotee ili tuendelee kuwa miungu watu kwao. Hii michezo ipo sana. Kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye kuhusiana na kadhia ya dawa za kulevya na wasanii. Aliniambia kuna watu wanadiriki kuwachanganyia dawa hizo katika sigara za kawaida au sigara kubwa. Sigara kubwa kwa maana ya bange, ili mwisho wa siku wasanii husika wapotee katika matumizi ya dawa haramu. Kuna watu mtaani na maeneo ya kazi husubiri mtu akosee wapate la kuongea, na bahati mbaya wasanii wengi wako usingizini, hawajui dhamira ya wengi wanaojiita marafiki wa sanaa. Kama wangeshuka mapema wasingekuwa na muda wa kukaa maskani, badala yake wangekuwa bize na kazi na kufanya mambo ya maana katika jamii. Dawa za kulevya zinafanya washindwe kuendeleza vipaji vyao. Dawa huwarudisha maili nyingi nyuma kimaendeleo na kufanya jitihada zao za kukimbia umaskini zionekane kama mchezo wa kuigiza. Dawa za kulevya zinaua mpaka nguvu za kiume, ukitumia unaukaribisha umaskini wa milele. Kuna time unasikiliza sauti ya Langa Kileo, unajisahau na kudhani ukikatiza mitaa ya hatutamuona tena. Mnaokutana naye Hemed PhD, mpeni salamu nyingi sana, mwambieni mtaa bado una pisi nyingi za kwenda, haziishi. Imeandikwa na Dr. Levi. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Bishop Jilangila.